Rapa na mwigizaji wa filamu nchini Marekani anafahamika kwa jina la 50 Cent. Tangu back in the days anafanya mziki wa rap na wengi tunamfahamu. Ameamua kumwanika hadharani mtoto wake wa kwanza anayefahamika kwa jina la Marquise Jackson mwenye umri wa miaka 25 kwa tabia yake ya kukataa kufanya kazi na kumwomba pesa, ambapo kila mwezi huwa anampa zaidi ya dola 6,800 sawa na milioni kama 18, zaidi ya milioni 18 za Kitanzania. Na hali hiyo imemchosha 50 Cent na kuamua kumwanika hadharani. Sasa nikimnukuu 50 Cent anasemaje? Anasema, mwanangu Marquise Jackson hawezi kuwa na umri wa miaka 25 na bado anaomba msaada wa mtoto. Bado ninampa zaidi ya dola 60,800 kila mwezi, lakini anasema hazitoshi. Mafanikio yaliyonigharimu uhusiano wangu na mwanangu wa kwanza Marquise, lakini anakichaa. Akiwa na miaka 25 haoni aibu kuomba msaada wa watoto. Ninampa takribani zaidi ya dola za Kimarekani 81,000 tu kwa mwaka kwa sababu hataki kufanya kazi. Mwanangu Marquise hanahisi hana kabisa, au kama kwa sababu ni mtoto wa 50 Cent ndio maana hataki kufanya kazi. Sio lazima afanye kazi. Anahisi nimlipe mshahara kwa kuwa mtoto wa 50 Cent, lakini hafanyi hivyo au haifanyiki kihivyo ambavyo yeye anafikiria. Nilitaka kuanzisha biashara kwa ajili yake ambayo itakuwa ikimpa gharimu au ikimpa zaidi ya dola za Marekani milioni 1 kwa mwezi, lakini alikataa. Ana hiyo entitlement mentality ya pesa ya baba yangu ilivyo, lakini sivyo inavyopaswa kuwa. Iwapo atawahi kuwa tayari kufanya kazi, basi anaweza kuja kwangu na nitamwanzishia biashara. Watu kama sisi walianza kutoka mwanzo na inashangaza kuona jinsi mwanangu anavyokuwa mzembe. Ninaendelea kusema haya hadharani kila wakati ili apate aibu na kuanza kufanya kazi. Hata uwe tajiri kadri gani, usiruhusu kamwe watoto wako wahisi pesa zako ni zao. Mwisho wa kunukuu kutoka kwa rapper wa Marekani anaitwa 50 Cent back in the days huko. Alikuwa ni moja kati ya nguli hatari sana kwa upande wa muziki wa rap, lakini pia kwenye uigizaji pia yuko bomba sana, zile actions movie nadhani tunaelewana, ambao pia tumekuwa tukifuatilia movie zake, umeona. So ameweza kumwanika hadharani mtoto wake kuwa kama vile mtoto analeta mazinguzi sana. Amekuwa akiomba pesa mpaka na umri wa miaka 25, lakini anaendelea kuomba pesa kwa baba yake, ili hadi ameshafunguliwa baadhi ya biashara, lakini ni kama vile mtoto hayumo, yeye anataka tu pesa za kupewa na mambo kama hizo. So hizi ni update kutoka Kiswahili TV. Naitwa Mr. Koli 133 Morning Himself. Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama Morning Himself _TZ. Dondoka kule utakometisha zaidi.